Ule msemo wa pesa inaongea, basi nafikiri utakwenda sambamba na maisha ya sasa ya Rayvanny. Kweli pesa inaongea kwa upande wa Rayvanny. Tunafahamu kwamba yuko nchini Ufaransa na yupo katika jiji la Paris, na ameshare kupitia Insta story yake, na hapa ametueleza matumizi yake. Unajua ukiwa kule lazima utakuwa katika hoteli, pengine lazima ulipie malazi, unaelewa kabisa ni gharama kubwa sana kulipia hoteli katika nchi kama hizo, lakini pia ukiingia katika hoteli ambazo ni nyota 5, basi fedha nyingi sana inakuwa inatumika. Rayvanny ameshare na sisi na kutuhabarisha kwamba anatumia kwa siku milioni 2 za Kitanzania, yani kulipia chumba katika hoteli ambayo amefikia ni milioni 2 za Kitanzania. Ameshare hapa na kuandika, imagine nipo hapa toka tarehe 7, milioni 2 kwa siku chumba. Alafu kama vile ameweka vimoji vya kulia hivi, na yupo katika hoteli ambayo inaitwa Hotel Park Hyatt Paris hapo. Kwa hiyo ukipiga mahesabu kuanzia tarehe 7 mpaka leo hii tarehe 17 ni siku 10, unajua. Na kwa hesabu ya haraka haraka hapa milioni 2 kwa siku, basi ametumia karibia milioni 20 za Kitanzania kulipia malazi katika hoteli hii. Tunaona kabisa ni gharama kubwa sana ambayo Rayvanny ameitoa hapa kwa kile ambacho amekiandika, kutumia milioni 20 kulipia chumba kwa siku 10 ambazo Rayvanny amekuwa pale kuanzia tarehe 7 mpaka leo tarehe 17. Utaona kabisa ni fedha nyingi kwelikweli, na kama hauko vizuri kifedha huwezi kulipia kitu kama hicho. Milioni 2 kwa siku si mtaji kabisa huo wa biashara. Sasa ndio hivyo tena, Rayvanny ameshare na sisi kutuambia gharama ambazo analipia chumba kwa siku moja katika hoteli hii inaitwa Hotel Park Hyatt iliyopo jijini Paris. Sio mchezo, kama uko vizuri mzee wangu lazima upate shida katika kulipia gharama kama hizo. Ila ndio hivyo tena, Rayvanny yes ameshare na sisi, lakini pia kupitia Insta story yake anakuambia kuna vitu vikubwa vinakuja, na naamini kabisa kukaa huku kwa siku zote itakuwa sio bure, kwa sababu huwezi kutoa fedha kama hizo kwenye kulipia malazi kama vile upo tu kwa ajili ya kutembea. Lakini utaona kabisa yupo Ufaransa, naamini kuna vingi anafanya kazi, labda kuna kazi nyingi anafanya huko, kuna vitu of course anaviandaa, ndio maana pia haoni shida pengine kulipia milioni 2 katika malazi, kwa sababu kuna mengi anayandaa katika kazi yake ya muziki. Lakini bila shaka Rayvanny sio masihara, yuko na fedha kwelikweli, kwa sababu ukiangalia gharama ambazo zinatumika hapa si za kitoto, au sio? Niambie una mtazamo gani, una kipi cha kumwambia Rayvanny kwa hiki ambacho ameshare hapo? Mpaka sasa hivi ametumia milioni 20 kulipia malazi na bado yuko huko, unaelewa zile. Hebu tuambie maoni yako ni yapi, naendelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.